Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au kupitwa na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu wa saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, anaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na tukio kubwa ambalo linakwenda kutokea weekend hii ni kuhusiana na dabi ya Kariakoo, moja kati ya kitu ambacho kikubwa kabisa kinachokwenda kuwakutanisha wawili wa babe wa Tanzania. Hapa nazungumzia mabingwa wa msimu uliopita klabu ya Young African pamoja na mabingwa wenyewe wanapenda kujiita wa kimataifa, si wengine bali ni Simba Sports Club. Dabi hii unafahamu kwamba mara ya mwisho kukutana Simba aliweza kufa kwa bao 2-1, ilikuwa ni kwenye ngao ya jamii, ufunguzi wa ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa hivi watu wanasema kwamba Simba amekuwa mteja wa klabu ya Young Africans. Sasa kitu ambacho kinachokwenda kutokea ni kwamba kila mmoja anataka kuweza kuweka heshima. Kumbuka Yanga klabu bingwa barani Afrika ameweza kumaliza vibaya baada ya kuweza kuondolewa, lakini machungu yote anakuambia kwamba anakwenda kuyahamishia kwa mtani wake, anakuambia kwamba anakwenda kumpiga kama ngoma, huku kocha Nasreddine Nabi kwenye mchezo huu akiwa amekalia kutikavu baada ya kuweza kupoteza michezo miwili ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa Yanga huenda wakafikiria kuweza kumpatia mkono wa kwaheri, na wanadai wengine kwamba mchezo huu utakuwa ndio mchezo wake wa mwisho ambao kama akifanya vibaya watu wataanza kumtolea macho. Sasa kikosi ambacho amekiandaa kocha Nasreddine Nabi ni kikosi cha mauaji, kikosi cha mashambulizi ambacho kinakwenda kupindua kile ambacho anachokiita kwamba vile vilio ambavyo wametoka kuvilia mashabiki wa klabu ya Yanga kwenye klabu bingwa, wanakwenda kupata furaha kwenye mchezo wa klabu bingwa, kwenye mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya mtani wake. Kikosi kuanza kabisa golini yupo Djigui Diarra, screen protector, nafahamu bora wake, moja kati ya magolikipa bora kabisa ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Msimu uliopita alikuwa ndio golikipa bora kwa msimu huu. Tutegemee kuona msimu huu yatakuwaje, lakini golini anasimama Djigui Diarra, huku beki namba 2 anakuwepo Djuma Shaban Sudaya Bembo, nafahamu bora wake, moja kati ya vijana ambao wana uwezo wa kupandisha mashambulizi na kuweza kurudi, japokuwa amekuwa akiweza kumdis kwamba ana kitambi, beki ana kitambi, beki amenenepa kweli kweli, lakini shughuli yake ni pevu kweli kweli. Huku beki namba 3 atakuwepo si mwingine ni Shomari Kibwana, nafahamu bora wake, moja kati ya vijana ambao vimo vyao ni kifupi, lakini shughuli yake ni pevu kweli kweli, naye ana sifa ya kupanda na kuweza kurudi kwenye kuweza kutengeneza mashambulizi. Huku beki namba 4 atakuwepo si mwingine bali ni Dickson Job, nafahamu bora wake, moja kati ya beki ambayo haizungumzwi sana, lakini shughuli yake anapokuwa uwanjani beki moja tulivu kweli kweli. Huku beki namba 5 anakuwepo Yannick Bangala, unafahamu bora wake, moja kati ya watu bora kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, MVP msimu uliopita, msimu huu tegemea yapi, lakini kikosi hichi yupo. Huku namba 6 anasimama si mwingine bali ni Khalid Aucho, Dr. fundi wa mpira, unafahamu bora wake, na yeye ameweza kuanza kwenye kikosi hiki. Huku namba 7 sasa Mwalimu ameweza kumwanzisha Jezi Ducapel Moloko, nafahamu ubora wake, moja kati ya watu wenye mbio na kasi na kuweza kujua namna kuweza kupiga zile cross ambazo na kwenda kuwafikia watu wa pale katikati. Huku unazungumzia namba 8 sasa pale. Namba 8 pale yupo Fei Toto, nafahamu ubora wake, moja kati ya vijana ambao wanaweza kuweza kupandisha mashambulizi, kutengeneza nafasi, kukaba, na ndio sifa yake ambayo mwalimu ameweza kuona namba 8 inaweza kumfaa kwenye mchezo huu. Huko namba 9 anasimama Fiston Kalala Mayele, nafahamu ubora wake, moja kati ya striker ambao ni wa kwenda kabisa, striker wa mabao. Huku unazungumzia namba 10 atakuwepo si mwingine bali ni Steven Aziz Ki, moja kati ya vijana ambao wamekuja ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Unazungumzia namba 11 anasimama si mwingine bali ni Faridi Musa Mariki. Unafahamu bora wake, moja kati ya vijana ambao unaweza kusema kama ni hazina ya taifa. Kikosi kamili ndio hichi ambacho kinakwenda kuvaana dhidi ya Simba Sports Club.